Mimi kama mkuu wenu wa mkoa, kuja kwenu huku napaswa kuja kwa namna mbili. Moja, kuwapongezeni pale mnapofanya vizuri, lakini la pili, kuwakwamueni pale mnapokwama, ili tuweze kufika kule tunakotaka kufika. Sasa hapa nyuma kidogo tumeanza kuingia doa. Doa la kwanza ambalo mimi lilistua lile doa la naibu waziri wa fedha kutaka kuchukua zile fedha za machinjio. Lile jambo lilinistua sana. Na alipokuja ofisini kwangu mimi na Rasi tulipambana kuhakikisha kwamba tunamweleza atuachie hizo fedha na atupe muda ili tujipime, tuhakikisha kwamba spidi inayotakiwa ikalete matokeo yanayotakiwa. Na moja ya hoja aliyosema naibu waziri ambayo ilibaki kichwani mwangu na leo bado naikumbuka, miradi ya kimkakati lazima na mambo yake yaende kimkakati. Hatuwezi kuwa na miradi ya kimkakati alafu utaratibu wake tunakwenda kiolela olela au tunaenda kizamani, maana yake hatuwezi kupata matokeo mazuri. Baada ya kusema yale maneno, nikaanza kupitia, nikagundua kwenye sheria zetu kuna changamoto nyingi sana, changamoto ambazo zinafanya tusiende kwenye spidi inayotakiwa. Lakini nikagundua pia tunao wataalamu wanatumia hizo changamoto za kwenye sheria wao kujinufaisha au kukwamisha mradi ambao hauna maslahi kwao. Na kwa sababu hiyo nikaelekeza, na nilipoenda mbele zaidi nikaja kubaini tunao watumishi walioishi kwenye mkoa wa Dar es Salaam kuliko hata umri wa watoto wanaocheza mpira wa Serengeti Boys. Na akihamishwa anahama kutoka Ilala anahamia Temeke, akitoka Temeke anahamia Kinondoni. Ukicheki muda waliokaa kwenye jiji la Dar es Salaam, hakuna mkandarasi wasiyemjua, hakuna jambo wasilolijua. Na hawa wamefika hatua ya kuwakwamisha wakurugenzi, wanamkwamisha mkuu wa wilaya, wanamkwamisha mkuu wa mkoa, na mwisho kila ukitoa maelekezo wao wanasema tunalitazama kitaalamu kama halitekelezeki, na mwisho wa siku tunadhalilika na heshima yetu inapotea kwenye jamii. Wakuu wote wa idara kwenye zile idara zinazokwama waondoke kwenye mkoa wa Dar es Salaam waende mikoa mingine. Tayari nimeshaongea na katibu mkuu wa TAMISEMI na ndani ya mwezi ujao tunahamisha wakuu wa idara ambao wamekwama kwenye idara zao. Tunataka watu wanaokwenda kwenye spidi inayotakiwa. Sasa mwisho wa siku anakuja kumwambia huyu mkuu wa mkurugenzi huyu katoka juzi tu hapa Korogwe, huyu anajua nini? Kwanza ataondoka na yeye. Kwa sababu tayari wamekuwa na uzoefu wa kuona wakurugenzi wakiondoka wao wanabaki. Jambo ambalo wamebadilika kuwa miungu watu na inafika hatua kazi haziendi. Hao tunamalizana nao mwezi wa 5. Sasa mna tabia moja, nikitoa maelekezo mnaanza kupiga simu, tunauliza kitaalamu, mtawafukuzeni wote. Huu mkoa ni wa kwangu na mimi ndio mkuu wenu wa mkoa. Haiwezekani tunatoa maelekezo mnaanza kutafuta namna, kwa sababu mmeshakula. Yaani kuna watu waishakula pesa. Kwa hiyo hata ukiwapa maelekezo wanatafuta namna ya kurudisha wawezi, kuzitema wameshindwa, wanabaki kumumunya. Mimi nachotaka ni miradi ya maendeleo iende kwa spidi. Jambo la mwisho, waheshimiwa madiwani, niwaombe kaeni muone namna bora zaidi. Pesa kabla haijafika, pesa kabla haijafika tayari mazingira yameshakamilisha. Tusisubiri mpaka pesa iingie kwenye akaunti. Tulishaandika andiko. Wakishasema Wizara ya Fedha ya kwamba wamepokea na tuna uwezo wa kupata pesa, tayari tuanze mchakato ya kuwapata wahusika, ili pesa ikidondoka tu pa mkandarasi yuko site.